Wa matatizo ya benki hiyo. Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuutaarifu umma kwamba kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 59 kifungu kidogo cha 4 cha Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006 kwa mchakato wa kupata ufumbuzi wa matatizo ya BANK M umekamilika. Baada ya kutathmini njia mbalimbali za kutatua matatizo ya BANK M, mnamo tarehe 2 Januari 2019 Benki Kuu iliamua kuwa madeni ya BANK M ya na benki nyingine kama njia ya ufumbuzi wa matatizo ya BANK M. Hivyo basi, kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 58 kifungu kidogo cha pili H cha Sheria ya Mabenki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu imeamua kuhamisha kwa mujibu wa sheria. Nirudie tena hapo, Benki Kuu imeamua kuhamisha kwa mujibu wa sheria au acquisition by operation of the law mali na madeni ya BANK M kwenda Azania Bank Limited. Kwa sasa Benki Kuu, Azania Bank Limited na wadau wengine wanaendelea kuandaa taratibu za kisheria za kukamilisha mchakato wa uhamishaji wa mali na madeni ya BANK M kwenda Azania Bank Limited. Kwa hiyo wateja wenye amana na wadai wengine wa BANK M watataarifiwa tarehe ya kuanza kupata huduma za kibenki kupitia Azania Bank Limited. Wateja wenye mikopo wanatakiwa kuendelea kulipa mikopo yao kulingana na mikataba yao, na Benki Kuu italisimamia hili kwa karibu. Nirudie hapa, wateja wenye mikopo watatakiwa kuendelea kulipa mikopo yao kulingana na mikataba yao, na Benki Kuu italisimamia hili kwa karibu. Benki Kuu inapenda kuwahakikishia kuwa Azania Bank Limited itakuwa na mtaji na ukwasi wa kutosha kuweza kuwahudumia wateja wake na wateja wapya kutoka BANK M baada ya kuchukua mali na madeni ya